Neema,
The grace
neema ni kibali ambacho tumepewa na Mungu ambacho hatukustahili.
is the gift that we have been given with God, that we are merited.
Hatukustahili kupata hiyo wema,
We were merited to have that.
hatukustahili kuishi,
We didn't deserve to live.
tulistahili kukufa, tulistahili kufariki.
We were deserved to die. We deserve to die.
Maisha ambayo tunayo kutoka Kristo hatukustahili, sababu tulifanya dhambi, bali Kristo, bali Yesu Kristo, yeye hakufanya dhambi yoyote, yeye hakufanya mabaya yoyote.
The life that we have from Christ, we didn't deserve it because we sinned. But Christ, but Jesus Christ, He didn't sin. He didn't do any bad thing.
Waliofanya dhambi ni wewe na mimi.
But the ones who sin, it's you and me.
Yesu hakuiba, aliyeiba ni wewe na mimi.
Jesus Christ didn't steal. The one who steal was you and me.
Yesu hakuua, aliyeua ni wewe na mimi.
Jesus Christ didn't kill. The one who killed was you and me.
Yesu hakudharau mtu, bali aliyedharau mwanadamu mwingine ni wewe na mimi.
Jesus Christ did not neglect anyone. But the one who rejected people was you and me.
Anayechukia jirani yako ni wewe na mimi.
Who hate his neighbor, it's you and me.
Bali Biblia inaniambia ya kwamba Mungu ni mapendo, ya kwamba Mungu ni mapendo, ya kwamba Mungu ni mapendo.
And the Bible says, but God is love. God is love. God is love.
Mungu ametupenda na kweli hatukustahili kuishi.
God loves us. And that we didn't deserve.
Mungu alituonyesha upendo kupitia Yesu Kristo.
But God showed us love from Jesus Christ.
Alimtoa mwanawe wa pekee, yeye asiyefanya dhambi.
He gave his only begotten Son, the only one who didn't sin.
Alimtoa mwanawe wa pekee, yeye hakuweza kuua.
He gave his only Son, the one who didn't kill.
Alimtoa mwanawe wa pekee ili apate kuwa sadaka ya kuweza kutupatanisha sisi na Mungu.
He gave his only Son to the sacrifice, to connect us with God.
Haleluya! Hiyo ni kwa neema tu,
And that was only the grace.
ni kwa neema tu ndiyo tumekubaliwa na Baba.
It's only by the grace. And that's why we have been accepted with God.
Nasema ni kwa ajili ya neema, ninasema ni kwa ajili ya neema sisi tumekubaliwa na Baba.
I'm saying it's because of the grace. It's by the grace that's why we have been accepted with God.
Ndugu yangu, neema tumepewa kwa bure.
The grace, we have been given the grace for free.
Neema hauwezi kuyanunua kwa pesa.
You can't buy any grace.
Neema hautainunua kwa pesa.
You can't buy grace with money.
Hauwezi ukaipate neema kwa kutoa damu yako,
You can't have the grace by giving your blood.
bali tumeipata kwa bure, kwa bure.
But we have been given the grace for free. For free.
Unaishi leo ni kwa neema tu.
You are living today is by the grace.
Vitu vyote unavyoona leo, vitu vyote unavyo leo umevipata ni kwa neema bure.
Everything you are seeing today, everything that you have today, you have them by the grace.
Unaweza sema kwa ajili ya nguvu yako,
You might say it's because of my force.
unaweza sema kwa ajili ya akili yako,
And you might say it's because of I'm wise.
unaweza sema ni kwa sababu ya masomo,
You might say it's because of my education.
na hata ile shule ulienda umeyapata ni kwa neema bure, sababu kuna watu wengi walitamani kusoma kama ulisoma,
But even the school that you went, you got that was for by the free grace. And because there are other people, they wished to go to the same school the one you went, but they didn't get that.
lakini hawakupata hiyo kibali. Wengi walitamani kusoma, lakini hawakuweza kusoma, na ni watu walizaliwa kama vile wewe.
Other many people wanted wished to go to school, but they didn't get that chance. And they're the same people who were born the same as you.
Nitakwambia mara ingine, vyote unavyo, vyote unavyo umevipata ni kwa neema.
And I will tell you the second time, everything that you have, everything that you have, you have them by the grace.
Watoto unaowaona
Even your children,
umewapata ni kwa neema.
you have them by the grace.
Kazi unayotumika leo umeyapata ni kwa neema.
The job you have today, you have it by the grace.
Pumzi unayo leo, pumzi unayo leo nayo ni kwa neema.
The breath you have today, the breath you have today, it's by the grace.
Afya njema uko nayo leo, nakwambia afya njema unayo ni kwa ajili ya neema bure, sio kwa ajili ya nguvu yako.
The good health you have today, good health that you have today, is by the grace. It's not by only strength.
Wangapi wamelazwa hospitalini?
How many people are in the hospital?
Wangapi wameumwa hospitalini?
How many people are sick in the hospital?
Wangapi wamekosa nguvu hospitalini?
How many people don't have, they're not strong in the hospital?
Nitakwambia ndugu mpendwa, Nitakwambia mpendwa, afya njema unayo, afya njema sio kwa ajili ya kwamba unastahili,
I will tell you, Today, I will tell you, my beloved, the good health you have, that good health you have, is not because you deserve it.
sio sababu wewe ni mwema kuliko walio hospitali,
It's not because you're holy than the ones who are in the hospital.
sio sababu ulitenda mambo mazuri kuliko wengine.
It's not because you did good things than the ones in the hospital.
Nitakwambia mpendwa, ni kwa ajili ya neema.
I will tell you, my beloved, it's because of the grace.
Yote unayo ni kwa ajili ya neema.
Everything that you have is by the grace.
Vyote ni kwa ajili ya neema.
Everything is by the grace.
Hata kama una vitu ulitamani kupata
Even if you don't have the things that you wish to have,
na ile kidogo unayo,
but that's enough you have, you must thank God.
mshukuru Mungu, sababu alipenda uwe na ile kidogo, ni kwa neema bure, sababu amesema neema yangu imekutosha.
Because He wanted you to have that is by the free grace. But because He said that my grace is enough to you.
Kama vyote umepata ni kwa neema,
If everything that you have is by the grace,
kama vyote unavyo umevipata kwa neema,
if everything that you have, you get them by the grace,
swali ni hii:
there one question.
utajivunia kitu gani?
What would you be proud of?
Utajivunia kitu gani?
What will you be proud of?
Kama vyote umepata ni kwa neema,
If everything you have is by the grace,
na kama tumesema kwa neema, ni kusema haukustahili kupata kile uko nacho,
and if we say by the grace, it means you didn't deserve to have what you have today.
hata kama unadharau kile ulicho nacho.
Even if you neglect what you have today,
Nitakwambia ulikipata ni kwa neema.
I will tell you, you get them by the grace.
Ndiyo maana imesemewa, chunga sana ulicho nacho, hata mtu asikunyang'anye.
And that's why it's been said, keep what you have and don't let anyone to take them away from you.
Na ijapo ile vyote unavyo ni kwa neema,
And even if everything you have is by the grace, then what will you be proud of?
basi utajivunia nini? Utajivunia watoto au utajivunia afya unayo?
Will you be proud of your kids? Will you be proud of your good health?
Utajivunia mke au utajivunia mume unayo?
Will you be proud of your wife? Or will you be proud of your husband?
Utajivunia kazi unayo au utajivunia nyumba uliyojenga?
Will you be proud of your work? Or will you be proud of your house?
Utajivunia pesa unayo kwenye banki au utajivunia gari unayo?
Will you be proud of the money you have in the bank? Or will you be proud of your car?
Utajivunia uzuri wako au utajivunia mavazi unayo?
Or will you be proud of your beauty? Or will you be proud of your good dress?
Kitu gani unaweza kujivunia nayo?
What will you be proud of?
Vyote ambayo unaweza kujivunia, vyote ambayo unaweza kujivunia haviwezi kukusaidia kwa kupata uzima wa milele.
Everything that you must be proud of. Everything that you can be proud of cannot help you to get the eternal life.
Nakwambia haviwezi kukusaidia kwa kupata uzima wa milele.
They can't help you to get the eternal life.
Mahali utapata uzima wa milele ni katika Yesu Kristo peke yake.
Where you can get the eternal life is in Jesus Christ only.
Haleluya! Utajivunia nini?
What will you be proud of?
Kama ni pesa ambayo watu wanajivunia leo,
If it's money that people are proud of today,
kama ni pesa ambayo unajivunia leo,
if it's money that you're proud of today, I have a good message to tell you.
niko na habari njema ya kukwambia. Nimejua watu walijaza pesa mabanki zao.
I know people, many people who had money and had many money in their banks.
Nimejua watu wengi walijaza benki kwa pesa,
And I know many people, they fool all the banks account with the money.
walijaza benki,
They fool all of it, they fill it up.
lakini walifika wakati
But they got time.
wakafariki, wakafariki, na hiyo pesa haikuweza kuwazuia chochote.
They died. They died. And that money didn't keep them away from dying.
Nimejua watu walikuwa na pesa, lakini nyumbani kwao ni kelele kila siku.
And I knew people who had money, but in the house were always problems.
Pesa haikuwasaidia kupata amani.
That money didn't help them to get peace.
Nimejua watu walikuwa na pesa na wakilazwa hospitalini, hata madokta wakashindwa kuwajazia, kuwapatia uponyaji.
I knew many people who had money and they were in the hospital. Even the doctors couldn't help them.
Nimejua watu walikuwa wakijaza parking zao na magari,
I knew people, they filled up all their parkings with
Ikafika wakati wakafariki na wakaacha gari zao, wengine wakayatumia.
And they got time, they died. They left all their cars and others used them.
Nimejua watu walijaza manyumba mahali pote, nao walifariki, na hiyo nyumba haikuweza kuwasaidia yoyote.
I knew of many people who had many houses everywhere, but they died, and those houses didn't help them.
Kitu gani unaweza jivunia?
What will you be proud of?
Niambie kitu moja, kitu gani unaweza jivunia?
Tell me. What will you be proud of?
Nimejua watu walijivunia majina walikuwa nayo na walifariki, na hata majina haikuweza kuwasaidia.
I knew people, they were proud of their names, and they died. Even their names didn't help them.
Nimejua watu walijivunia macheo zao, title, walijivunia macheo zao, walifariki, na hata hiyo cheo zao haikuweza kuwasaidia.
I knew many people, they were proud of their title. They were proud of their title. They died. And even those titles didn't help them.
Dada yangu mpendwa, na wewe kaka yangu mpendwa, unaweza jivunia nini?
My beloved sister and my beloved brother, what would you be proud of?
Kitu gani unaweza kujivunia?
What can you be proud of?
Nimejua watu walijulikana dunia yote.
I knew many people. They were known with all the world.
Nimejua watu walitikisa dunia, sababu ya kujulikana kwao walifariki na wanabakia udongoni.
I knew people, they moved the world because they were known. And then they died, and they still in the ground.
Nimemjua mtu mmoja anaitwa Michael Jackson,
And I knew one person, his name is Michael Jackson.
alifariki.
He died.
Ni mtu alijulikana.
He was a very famous person, and many people knew him.
Wende Afrika wanamjua Michael Jackson, wende Europe wanamjua mtu huyo, lakini ilifika siku moja alifariki, na hata leo ninaongea na ninyi eko chini ya udongo.
Everywhere you go in Europe, but I got one day, he died, and now I'm talking to you. He's under the ground.
Nimemjua mtu mmoja anaitwa Saddam Hussein, naye alifariki vile vile, na hata leo tukiongea yupo kaburini.
And I knew one person, his name is Saddam Hussein. He died also. And now he was talking, he's in the grave.
Nimemjua mtu mwingine Osama bin Laden, ni mtu alitikisa watu,
And I knew a person, Osama bin Laden. He was the one who moved people. He was very famous.
naye alifariki. Ndugu mpendwa, kujulikana hayawezi kuzuia kitu.
And then he died. Being famous, that cannot keep anything away.
Kujulikana kwako haiwezi kukusaidia chochote.
For you to be known, that can't help you anything.
Nimejua watu, nimejua watu wengi.
I knew many people. I knew many people.
Nenda katika nchi ya Kongo, kulikuwa presidenti moja anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, lakini naye alifariki na hata leo yupo kaburini.
If you go in Congo, there were these presidents. His name is Mobutu, but he died. And today, he's in the grave.
Kuna watu wanaitwa maprofeta walifariki na wanabakia chini ya udongo.
Other people are called prophets, they died. And they're still in the grave.
Kuna wachungaji wengi walifariki na leo weko kaburini, weko kaburini.
There are many pastors, they died, and today, they're in the grave. They're in the grave.
Watu wengi walijenga manyumba walifariki na leo weko kaburini, na hata majina zao hayataiki tena.
Many people built houses, but they died, and they're in the grave. And even their names, they're not being called anymore.
Bali nimejua mtu mmoja ambaye nilikuja kukuletea habari yake.
But I know only one person, the person that I'm coming to tell you the message about.
Nimejua mtu mmoja, yeye alikufa siku ya kwanza, siku ya pili alikuwa kaburini, bali siku ya tatu, nasema siku ya tatu, Biblia inaniambia alifufuka mzima.
The one who died the first time, the second time, he was in the grave. But the third time, the Bible says he rises
Nakwambia ameishi milele.
and he's living.
Ninakwambia hayupo tena kaburini.
And I'm telling you, he's not in the grave anymore.
Ni Yesu Kristo wa Nazareti.
It's Jesus Christ of Nazareth.
Hey, ni Yesu Kristo wa Nazareti.
It's Jesus Christ of Nazareth.
Ni Yesu Kristo wa Nazareti.
It's Jesus Christ of Nazareth.
Sikiliza nikwambie, ukajivunia pesa utapotea, bali ukajivunia Yesu Kristo, ukajivunia Yesu Kristo, ukajivunia Yesu Kristo, Biblia inaniambia vyote vitapita, vyote vitapita, vyote vitapita.
Listen, let me tell you. If you're proud of your money, you will get lost. But if you're proud of Jesus, if you're proud of Jesus, if you're proud of Jesus, the Bible says everything will pass. Everything will pass. Everything will pass.
Akili yako yatapita, yote unayo yatapita, watoto unao watapita, mavazi unayo yatapita, magari unayo mazuri mazuri, yote yatapita, na hiyo kazi njema unayo yatapita.
Your mind will pass. Everything you have will pass. Even your children will pass. Even your clothes will pass. Your cars, your good cars will pass. Even your job will pass.
Bali Yesu Kristo anasema neno langu, neno langu, neno langu halitapita kamwe, neno langu halitapita kamwe.
But Jesus Christ said, my word, my word, my word will never pass. My word will never pass.
Ndugu yangu mpendwa, acha kujivunia akili zako.
My beloved, do not be proud of your mind.
Ndugu yangu, Acha kujivunia kabila zako.
My Do not be proud of where you're from, your tribe.
Your tribe. Acha kujivunia kabila zako.
Do not be proud of your tribe.
Ndugu yangu, acha kujivunia miaka yako.
My beloved, do not be proud of your age.
Ujivunie Yesu Kristo kuwa ndani mwako.
Be proud of Jesus being in you.
Ujivunie msalaba wa Kristo.
Be proud of the cross of Christ.
Ujivunie kifo na kufufuka kwa Kristo.
Be proud of dying and rising up of Jesus.
Yes, kifo na ufufuko wa Yesu.
The death and resurrection.
The death and the resurrection. Haleluya. Sijue utajivunia nini.
I don't know what you will be proud of.
Ujiulize kwanza peke yako.
Just ask yourself,
Kitu gani inakufanyaka ujivune?
what makes you be proud?
Ujione kwamba mimi njoo.
To feel like I'm just the only one.
Sababu ukachukia mtu maana uko na kitu unajivunia.
Because if you hate someone, there must be something that you're proud of.
Haleluya. Ukachukia mtu maana kuko kitu unajivunia.
If you hate someone, there must be something that you're proud of.
Unajivunia nini?
What are you proud of?
Si unajua wewe peke kitu gani unajivunia?
You know that's what you are proud of.
Wakati unakataa kumfanyia Mungu kazi,
If you don't want, you neglect to serve God,
yeah. Maana yake kuna kitu ya kujivunia.
there must be something that you're proud of.
Ukikataa kuomba Mungu,
If you neglect to pray God,
maana yake kuna kitu ya kujivunia. Kukataa, hapana kuneglect, kukataa, kurefuse.
if you refuse to serve God, there must be something that you're proud of.
Yes. Kama unakataa kuomba, maana yake una kitu unajivunia.
If you refuse to pray, there must be something you're proud of.
Unajivunia kitu gani?
What are you proud of?
Wangapi waliojivuna sana wakapotea?
How many people were very proud and they get lost?
Wangapi waliosema mimi nimesaini nao wakapotea?
How many people say that I have been signed already and they get lost?
Wangapi waliojivunia pesa wanao na wakapotea?
How many people were proud of their money and they get lost?
Kanisa la Bwana, ni wakati wa kujivunia Yesu Kristo.
The church of God, it's time for you to be proud of Jesus Christ.
Ni wakati wa kujitapia, kujivunia Yesu aliye ndani mwako.
It's time for you to be proud of Jesus of God.
Na ndugu yangu, nilipenda kuambia kitu moja.
My beloved, I want to tell you something.
Neema iko wazi.
The grace is free.
Mlango wa neema uko wazi.
The door of the grace is open.
Mlango wa neema uko wazi kwako wewe uliye mbali na Yesu.
The door of the grace is open. For you, the one who is far from God,
Wewe uliye mbali na Yesu, nilipenda kukwambia mlango wa neema ni wazi kwako.
the one who's far from Jesus, I want to tell you, the door of the grace is open.
Ni wakati wa kukimbilia mlango huyo.
It's for you to run through that door.
Ni wakati wa kukimbilia mlango huyo.
It's for you to run to that door.
Mlango wa neema uko wazi.
The door of the grace is open.
Mlango wa neema uko wazi.
The door of the grace is open.
Unachunga nini?
What are you waiting for?
Unachunga nini?
What are you waiting for?
Mlango uko wazi.
The door is open.
Mlango uko wazi.
The door is open.
Kama ndani mwako mngali kiburi,
If inside you there is still proud,
kama ndani mwako mngali vitu vya kujivunia,
if inside you still things that you're proud of,
na ukikataa kukimbilia mlango huyo,
and if you refuse to run through that door, my beloved, you'll be late.
ndugu yangu utachelewa. Ndugu yangu utachelewa.
You'll be late.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu yupo karibu kuja.
The Bible tells me that Jesus Christ is about to come.
Yesu yupo karibu kuja.
Jesus Christ is about to come.
Na Yesu akifika, mlango wa neema utafungika.
And when he comes, the door of the grace will be closed.
Mlango utafungika.
The door of the grace will be closed.
Kuja kwa mlango wa neema ili upate mapumziko.
Come to that door so that you can get rest.
Kuja kwa mlango wa neema ili upate furaha.
Come to that door for you to get happiness.
Kuja kwa mlango wa neema ili upate uzima wa milele.
Come to that door of grace for you to get the eternal life.
Unajua kwamba leo nilikuja kuongea kwa ajili yako.
You know that today I came here to talk for you, about you.
Unajua hapa ni kwa ajili yako.
You know that everything is about you.
Kuja ingia kwa mlango kabla haijafungiwa, sababu Kwa hiyo mlango wa neema,
Come and enter into the door of the grace before the door is being Closed. Because if you pass through that door,
utakuwa na hamu ya kuomba Baba
you will feel you want to pray God.
na utachunga mtu akusukume ukaombe.
And you will never wait for someone to push you to pray.
Kama uko na udhaifu wa maombi, kimbilia mlango wa neema.
If you're weak in prayer, run through that door.
Kama uko na shida kumpenda jirani yako, kimbilia mlango wa neema.
If you can't love your neighbor, run through the door of grace.
Kama uko na shida kufunga kwa chakula, kimbilia mlango wa neema.
If you can't fast, run to that door.
Kama uko na shida kusoma neno la Bwana,
If you can't even read the word of God, run through that door.
kimbilia mlango wa neema. Neema ingali wazi,
The door of the grace is still open.
neema ingali wazi.
The grace is still open.
Sikia nikwambie kitu moja.
Listen, let me tell you something.
Unajua ya kwamba kama neno la Mungu alimo ndani mwako, hautaingia mbinguni.
Do you know that if the word of God is not in you, you will never enter the heaven?
Nyinyi mnaokataa kusikia neno la Mungu,
The one who are refusing to hear the word of God,
nyinyi mnaokataa kulitii neno la Mungu,
the one who refused to listen to the word of God,
nyinyi mnaokataa kulishika neno la Mungu
the ones who refuse to take the word of God, and then you just neglect it,
na mnadharau neno la Mungu hata wakati linahubiriwa,
even when they're preaching it.
kama neno la Mungu alimo ndani mwako, hautaona uzima.
If the word of God is not in you, you will never see the eternal life.
Biblia inaniambia hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The Bible tells me, from the beginning there were the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Vyote vimeumbwa na huyo neno.
Everything was created by the Word.
Kama Mungu hayupo ndani mwako, hauna uzima wa milele, sababu Mungu ni neno ambalo unadharau.
If God is not in you, you don't have the eternal life. Because God is the Word that you're neglecting.
Dada yangu, kaka yangu, nitakuuliza leo, uko katika hiyo mlango wa neema au uko nje?
My sisters, my brothers, I will ask you today, are you in that door of the grace or are you in outside?
Sikiliza ndugu mpendwa, nikwambie,
Listen, my beloved.
ni wakati wa kukimbilia mlango wa neema aliye Yesu Kristo wa Nazareti.
It's time for you to run through the door of the grace, who's Jesus Christ of Nazareth.
Ni wakati wa kukimbilia mlango wa neema aliye Yesu Kristo wa Nazareti.
It's time for you to run through that door of grace, which is Jesus Christ.
Nitakwambia tena, ni wakati wa kukimbilia mlango wa neema aliye Yesu Kristo wa Nazareti.
And I will tell you again, it's time for you to run through that door of the grace, who's Jesus Christ of Nazareth.
Ni wakati wa kukimbilia mlango wa neema aliye Yesu Kristo wa Nazareti.
It's time for you to run through that door of grace, which is Jesus Christ.
Nitakwambia tena, ni wakati wa kukimbilia mlango wa neema aliye Yesu Kristo wa Nazareti.
And I will tell you again, it's time for you to run through that door of the grace, who's Jesus Christ of Nazareth.
Sikiliza nikwambie mpendwa,
Listen, let me tell you.
unajua ya kwamba
Do you know that
Yesu yupo karibu kuja.
Jesus is about to come?
Yesu yupo karibu kuja, lakini ukingali unaendelea kujivuna.
Jesus is about to come. But still, you're proud.
Unajivunia jina la kanisa lako,
You're proud of your church's name.
unajivunia mchungaji wako,
You're proud of your pastor.
na unajivunia hata maombi uko nafanya.
And if you're even proud of your prayers.
Mimi naombaka zaidi kuliko mwingine.
Oh, I pray more than the other one.
Sisi tunajua ukweli kuliko wengine.
We know the truth than others.
Sisi tunajua kuomba kuliko wengine.
We know how to pray than others.
Jina la kanisa letu linajulikana dunia yote.
The name of our church is known with all the world.
Unajivunia umati wa kanisa.
You are proud of how many people in the church.
Kanisa yetu kuna watu thousand, thousand, elfu na maelfu.
In our church, there are many people, thousands, thousands of people.
Munajivunia vitu bure.
You are being proud of things that are nothing.
Yesu yupo karibu kuja.
Jesus Christ is about to come.
Jivunie Yesu Kristo wa Nazareti.
You must be proud of Jesus Christ.
Jivunie Yesu Kristo wa Nazareti.
You must be proud of Jesus is about to come.
Jivunie Yesu Kristo wa Nazareti.
You must be proud of Jesus Christ.
Jivunie Yesu Kristo wa Nazareti.
You must be proud of Jesus Christ.
Sababu jina la kanisa halitakuongoza kwenda mbinguni.
Because the name of the church will not lead you into heaven.
Jina la mchungaji wako halitakupeleka mbinguni.
The name of your
Kanisa lenu halitakupeleka mbinguni.
The amount of people in the church will not lead you to heaven.
Atakaye kutosha kuzimu na kupeleka mbinguni
The one who will take you from hell to heaven will be Jesus only.
ni Yesu Kristo peke yake. Jivunie Yesu Kristo, jivunie Yesu Kristo.
You must be proud of him. Be proud of Jesus Christ.
Kitu gani uko najivunia ndugu mpendwa?
What are you proud of?
Kitu gani uko najivunia dada yangu?
What are you proud of, my sister?
Nilionaka mtu mmoja
I have seen a person,
iko najivunia telefoni, simu, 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 iko najivunia simu, simu.
he's proud of the phone. Just phone. Just phone. Phone. Just phone.
Hey! Yo, yo, ye, we, we. Aiwe. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kitu gani uko najivunia naye?
What are you proud of?
Sababu ulisaidia mtu kumpeleka hospitali, unajivunia
Because you helped a person to go to the hospital and you're proud of that's it.
ile tu, ile tu. Haingekuwa mie, ingekufia munyumba yake. Nishona watu,
Oh, it wouldn't be me, he would have died.
nishaona, nishakutana na watu.
I have met those people.
Nitakwambia tena,
And I will tell you again, my beloved sister, my beloved brother, Jesus is about to come.
dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, Yesu yupo karibu kuja. Yesu yupo karibu kuja.
Jesus is about to come.
Kitu moja umesahau, yupo mlangoni hapo, yupo mlangoni hapo.
One thing that you forget, he is at the door. He is at the door.
Kufunga na kufumbua, Yesu anatokea.
If you close and open, Jesus Christ will be there.
Sasa utachelewa na hiyo vitu ya kujiinua.
So you are you going to be late because of that things?
Kuulize swali lingine,
Let me ask you another question.
maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Sijakwambia kama ulipata food stamp ama uko na nini. No.
I didn't ask you if you get food stamp or whatever.
Kama nimekuuliza maisha yako, nimekuuliza uhusiano wako na Mungu,
If I'm asking you about your life, I'm asking you about your relationship with God.
nimekuuliza uhusiano wako wewe na Mungu.
I'm asking you about your relationship with God.
Na hiyo uhusiano ambao ninakuuliza sio wakati unakuja kanisani,
And that relationship, the one I'm asking you, it's not the time when you come here.
ni wakati uko kule nje, wakati uko peke yako, wakati hakuna mtu wa kanisa anakuona,
It's by the time when you're outside. By the time when you're by yourself. By the time when no one at church sees you.
maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Niko nakutana na watu nimesikia machozi,
I always meet with people and I feel tears.
eko navuta sigareti, ananiona anazimisha sigareti.
They're just smoking, and when they see me, they turn it out.
Vitu gani hiyo?
What kind of things?
Eko na kuna pombe, ananiona anafichika pombe.
When they're drinking, when they see me and they hide their drinkers.
Ni huruma sana, huruma sana.
That is very,
Endelea kunifichika, endelea kunifichama, keep going.
just keep hiding those things from me.
Lakini siku moja utalia na umesahau kwamba yule aliumba macho yuko anakuona.
But one day you will cry. And then you forgot that the one who created the eyes is seeing you.
Ndugu yangu, mnajua vitu ambavyo niko naongea na unajijua wewe peke jinsi ulivyo.
You know what I'm talking about. And you know yourself.
Unajua kwamba uko mbali na Mungu au uko karibu na Mungu.
You know that you're far from God, you're not close to Him.
Utamfichika mwanadamu,
You will hide things from a human.
hutamfichika mchungaji wako, hutamfichika rafiki yako,
You will hide things from your pastor. You will hide things from your friend.
hutafichika jirani yako, bali Mungu eko anakuona.
You will hide things from your neighbor. But God is seeing you.
Hakuna siri mbele ya Baba.
There is no secret before God.
Ndugu yangu mpendwa, Yesu yupo karibu kuja.
My beloved, Jesus Christ is about to come.
Tubu zambi zako, tubu zambi zako, tubu zambi zako.
You must repent your sin. Repent your sin. Repent your sin.
Yale yote unafanya sirini,
Everything that you are doing in secret, even if it's at night, anytime,
ikiwe usiku, ikiwe saa ngapi, vyote unaongea sirini,
everything that you talk in secret, God is hearing them and is seeing you.
Mungu anasikia vyote na amekuona. Tengeneza maisha yako.
You must fix your life.
Mlango wa neema ungali wazi kwa ajili yako.
The door of the grace is still open because of you.
Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako.
God gave Jesus Christ because of you.
Nitawaambia kitu moja ambayo niliwaambia siku moja.
I will tell you something that I told you already.
Wakati ulikuwa mchanga sana, mtoto,
When you were a baby,
kulikuwa na marafiki walikufa, lakini wewe ulibakia mzima.
you had friends. They died and then you still alive.
Na ulisikia habari ya kwamba kuna wengine walikufa na magonjwa wewe ulikuwa nayo, bali wewe uko naishi leo.
And you heard the story about the people who died with sickness, but you still living.
Walikufa na magonjwa ulikuwa nayo,
They died with the same sicknesses you had, but today you're living.
bali wewe leo unaishi. Kuna wengi walipata ajali ambayo wewe ulipata
Many people, they got accidents, the same accident you got, and they died, but you still living.
na wakafariki, bali wewe unaishi leo. Sikiliza nikwambie, unajijua, unajua vitu ambayo niko naongea.
Listen, let me tell you. You know what I'm talking about.
Watu ngapi waliuawa kwa masasi kwa nchi ambayo ulikuwa,
How many people were shot in your country,
lakini wewe umeishi.
but you still living?
Haujapata wakati wa kujiuliza,
You haven't even got that time to ask yourself,
haujapata wakati wa kujiuliza ni kwa nini.
why haven't you get the time to ask yourself?
Ndugu yangu, ni kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako,
It's because the grace of God is with you.
ni kwa sababu neema ya Bwana ingali juu yako.
Because the grace of God is up on you.
Mungu angali anakupatia muda, Mungu anakupatia muda.
God is still giving you time. God is giving you time.
Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako.
Fix your life. Fix your life.
Haujui kile kitu kitatukia kesho,
You don't know what will happen tomorrow.
haujui kitu itatukia kesho,
You don't know what will happen tomorrow.
haujui kitu itatukia kesho.
You don't know what will happen tomorrow.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu,
Do not make your heart be hard.
usifanye moyo wako mgumu.
Do not make your heart to be hard.
Je, unapenda kuona uso wa Bwana?
Do you want to see the face of God?
Mlango wa neema uko wazi, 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 mlango wa neema uko wazi.
The door of the grace is open. The door of the grace is open. The door of grace is open. The door of the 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 grace is open.
Kimbilia mlango wa neema.
Run through that door.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, mvua iko inakuja na mlango uko wazi, mlango uko wazi.
Let me tell you, listen, listen. The rain is coming and the door is open. The door is open.
Yesu anakuita ndugu, kimbilia kwangu, kuja kwangu, kuja kwangu na mzigo wako.
Jesus is calling you. Run to me. Come to me. Come to me. And you inside you.
Je, leo umepokea kitu fulani ndani mwako?
Have you received something in you today?
Je, umesikia kuna kitu fulani kimeongezeka ndani mwako?
Have you heard, have you feel like there's something that is adding in you?
Au tangia nilianza kuhubiri mpaka sasa haukupata hata neno moja imekugusa?
Or since I have been preaching, is there any word that didn't touch you?
Je, haukujikuta katika neno ile ambayo nimeongea?
Did you find yourself in any word?
Haukujikuta ya kwamba kuna mahali fulani uko na makosa?
Did you find yourself that there is somewhere that you are wrong?
Haukujikuta kuna kitu fulani inakutenga na Mungu wako?
Did you find there is something that is being separate you with your God?
Je, ulikuta udhaifu fulani katika maisha yako?
Did you find any weakness in your life?
Ndugu yangu mpendwa, kama kuna udhaifu fulani, kama kuna kitu imekutenga na Mungu, kama kuna dhambi fulani
My beloved, if there is any weakness, if there is anything that is being separate you from your God, if there is any sin,
na kama kuna siri fulani,
and if there is any secret,
usichunge kesho, usichunge kesho.
do not wait tomorrow. Do not wait tomorrow.
Tengeneza maisha yako sasa hivi, tengeneza maisha yako sasa hivi, sababu punde mlango yatafungika.
Fix your life right now. Fix your life right now. Because otherwise the door will be closed.
Dakika kidogo mlango ile yatafungika.
Just few minutes, that door will be closed.
Takuomba mahali ulipo,
I will ask you wherever you are.
ni wewe umejijua.
You know yourself.
Mimi sijui maisha yako, sijui maneno unaongea nyumbani,
I don't know your life. I don't know the word you speak at home.
sijui wakati ukikuwa na hasira unaongea vitu gani, Sijui siri yako ambao unafichika, mimi sijue, bali unajijua mwenyewe.
I don't know when you're angry, What you talk. I don't know your secrets that you're hiding, but you know yourself.
Mwambie Baba kitu moja, unisamehe
Tell God, Lord, tell him something so he can forgive you.
kama unakubali, bali kama hutaki ndugu, utaenda nyumbani na mzigo wako, na hiyo mzigo itakuletea matatizo.
If you accept, but if you don't accept, you will go home like that. And that one will bring you problems.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
And the Bible says,
Kama unapenda kuishi, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako.
and if you want to live, you must repent your sin. Repent your sin.
Mungu anapenda kutembelea leo kama vile Mungu anavyopenda ulimwengu,
God wants to visit you today. As God loved the world,
akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule atakayeamini asipotee,
he gave his only son, so the one who believes will never get lost,
bali apate uzima wa milele.
but should get the eternal life.
Mungu anapenda upate maisha ya milele kabla mlango haujafungiwa.
God wants you to get the eternal life before the door is closed.
Mungu anakupenda dada yangu, Mungu anakupenda kaka yangu.
God loves you. God loves you, my brother.
Ni wakati wa kutoa maisha yako kwa Yesu.
It's time for you to give your life to Jesus.
Na kama unajua uko kati yetu,
And if you know that you're among us,
na kama umejua unasikiliza sauti,
and if you know that you listen to this voice,
na kama maisha yako yako tayari,
and if your life is not ready,
ni wakati wa kutoa maisha yako kwa Kristo.
it's time for you to give your life to Christ in the name of Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umejua moyo wa kila mmoja aliye mahali hapa.
You know the heart of everyone here.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umejua kila mmoja aliye mahali hapa.
Father, in the name of Jesus Christ, you know everyone who's here.
Baba, nimekuinua.
Father, I lift you high.
Baba, nimebariki jina lako.
I bless your name.
Umejua moyo wa kila mmoja, umejua siri ya kila mmoja, umejua maisha ya kila mmoja, umejua dhambi ya kila mmoja.
You know the heart of everyone. You know the secret of everyone. You know the life of everyone. You know the sin of everyone.
Baba, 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 kwa ajili ya rehema yako, kwa ajili ya rehema na neema yako, tunaomba msamaha Baba, tunaomba msamaha Baba, tunaomba msamaha Baba.
Father, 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 for your grace, by your grace, we're asking for forgiveness, Lord. We're asking for forgiveness. We're asking for forgiveness.
Samehe yule amefungua moyo wake, samehe yule amejitoa kwako.
Forgive the one who opened his heart. Forgive the one who brings himself to you.
Asante Mtakatifu, asante Baba, na kwa ajili ya mama huyu umemjua maisha yake Baba, umejua kinachomleta hapa mbele Baba, gusa nia yake Baba, gusa nia yake Baba, gusa nia yake Baba, gusa nia yake kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Holy. Thank you, Father. And because of that woman, you know her life, Father. You know what brings her here. Father, touch her. Father, touch her need. Father, touch her need. Father, touch her need. In the name of Jesus Christ.
Asante Father, I bless you Lord.
Thank you, Lord.
I glorify your name.
Nakubariki Baba. Ninatukuza jina lako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa huruma yako.
Thank you for your mercy, Lord.
Asante kwa huruma yako Bwana.
Thank you, Father. We bless you.
Asante Baba.
We praise you.
Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuabudu.
We worship you, Lord. Thank you to be with us.
Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Thank you as you start with us.
Asante Baba kwa kututumia.
You are God.
Wewe ni Mungu.
You are God.
Wewe ni Mungu.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you, Lord.
Asante.
I want you to touch each person who came in this place.
Naomba uguse kila mmoja ndani ya kanisa hili.
Do not allow, Lord, for us to return back as the same way we came in your presence.
Usiruhusu Baba, usiruhusu Baba turudie jinsi tulikuya mbele yako.
I never see, I never heard any person come in your presence and remain the same person.
Sijaona na sijasikia mtu mwenye anakuja mbele yako na anarudia vile vile yake.
Father, I believe because of the grace, because of the cross of Jesus, we get something from you.
Baba, ninaamini kwa neema yako, kwa msalaba wa Yesu Kristo tutapata kitu kutoka kwako.
You know what we need, Lord. You know what our need.
Unajua Bwana Yesu, unajua mahitaji yetu.
I bless you, Lord, for your plan is great upon
Ninakubariki Baba,